Yeah. Voko zangu za kibishi masnichi wananikimbia kama mavi uharisho hauwezi ukanizuia. Nyimbo zangu mafundisho underground zingatia, sina hofu na vitisho yoyote na mtusua. Naanza na makahaba kwani nyinyi mna akili gani? Kutwa mna change vipara I say, hebu komeni kama mnakili biashara basi kateni reseni. Bongo tizi haki sawa sukumeni mkokoteni ya.
Now kwamba kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment. Ikwiriri Center kwa unyama sana umetisha. Na leo nipo na Kiumbo MC kwa backstage back name kwamba walikuwa wanamuita Bwana Kabaisa. Mambo vipi Bwana Kabaisa?
E bwana, safi sana ndugu yangu.
Mbona leo upo kinyamwezi sana, maveni ameficheni sana. Vipi mzee baba, kuna jambo ni?
E bwana, leo kuna jambo kubwa sana, sio serious.
Yap man. Yeah.
Jambo kubwa sana kwa sababu leo kuna show ile ya Homeboy.
Yeah.
Unaona bwana, Home Girls, unaona bwana?
Yap.
Basi ni kama hivi, yani ni raha tu.
Yeah. Na Bwana Kabaisa tunakufahamu kwa jina la Kabaisa.
Yeah.
Kwa nini lika exchange paka likaja Kiumbo MC?
E bwana, ni kweli bwana, kinyumbani hapa Ikwiriri Rufiji natambulika kama Kabaisa.
Yes. Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Lakini ni jina la utani.
Yeah.
Ushaona bwana?
Yeah, man.
Lakini jina kamili kabisa ni Muhammad. Unaona bwana?
Yeah, man.
Lakini sielewi kwamba wauni walifikiria nini wakaamua kuniita Kabaisa. E bwana, Kabaisa litabakia kama jina.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
Unaona bwana, la watu ambao wananitambua, lakini kwenye sanaa, au sio bwana?
Yeah.
Kwenye sanaa mimi naondoka na Kiumbo MC kwa sababu Kiumbo MC ndio jina la ukoo.
Yeah, man. Yeah.
Unaona bwana? Na naamini kwamba ni jina ambalo litanifikisha mbali yani.
Yeah. Yes.
Unaona, afu nahitaji kutambulika kwa sababu nikiendelea kujiita Kabaisa, naamini kabisa naweza nikajificha kwa sababu kuna huyo Kabaisa mwenyewe ambaye anaitwa Kabaisa.
Na. Yeah. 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 Yeah.
Unaona bwana?
Yeah, man.
Kwa hiyo na mimi bora niwe na utambulisho wangu na ndio maana nikajiita Kiumbo MC.
Yes. Kiumbo MC bwana, leo tunahitaji story fupi sana kutoka kwako kuhusiana na muziki wako kwa ujumla.
Yeah.
Na so zipi ulizopitia na leo tumesimamia wapi na mambo gani unasababisha mpaka leo umekubali maveni. Yes, tupe story fupi kuhusiana na muziki wako kwa ujumla.
Bwana, yani mimi unavyoniona mwanangu bado msanii mdogo sana katika hii game.
Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Mdogo sana mwanangu.
Yeah.
Lakini ndio nipo katika kupambania hizo harakati.
Yeah.
Ushaona bwana?
Yeah.
Lakini naamini kwa uwezo wa Mungu tafika ile sehemu ambayo natarajia.
Lakini backstage kwamba si Mr. Kiumbo MC tu, kwamba kuna vipo vingi unavyovifanya na tunavisikia. Kwa mfano, na imani kwamba swala la muziki ulianza kitambo sana, miaka ya nyuma long sana leo. Sasa hivi naona kama Bwana Kiumbo MC ulikuwa producer. Yes, baada ya producer sasa hivi kwa msanii. I say mzee, inachukua muda gani kuvimiliki vile vitu viwili kwa wakati mmoja?
Bwana, producer ndio alosababisha mimi kuwa MC. Unaona bwana?
MC Kiumbo.
Kwa sababu kuja watu wanahitaji wafanye ngoma.
Yeah, man.
Unaona bwana?
Yeah.
Mwingine unamkuta kwamba anakosea kabisa, unamuelekeza pita hivi, pita huku.
Yeah.
Basi unajikuta kwamba na wewe sasa unaimba.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Huko ndio mpaka hivi leo tunaona na wewe bwana.
Yeah. Yeah. Na kwa mfano labda changamoto zingine kwa huku kwetu tunapokaa huko pembezoni pembezoni kidogo na mji wa Dar es Salaam, katika swala zima la muziki, recording pamoja na promo inakuwaje kuwaje kwa huku kwetu tunafanikiwa inakuwa kibabe sana au kuna changamoto zinajitokeza juu kwa juu sometimes zinakuwa zinaleta haso?
Changamoto zipo.
Yeah.
Kwa sababu mziki bwana, mziki biashara au sanaa ni biashara.
Yeah. Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Inahitajika kwamba mtu ujitangaze, ndivyo watu watakufahamu.
Yeah.
Na watu wakishakufahamu ndipo pale anapokuja mafanikio, ndipo pale anapokuja kukosolewa, ndipo pale anapokuja kushauriwa, yani vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tunapambana ili mradi kwamba na sisi watu watujue, ikiwezekana watu support, ikiwezekana watukosoe ama watu shauri, fanya hivi.
Yeah. Yeah. Yes, Kiumbo MC watu wanataka kusikia tena mwanangu, ukiona chana hivi utakuwa ukiwafungia kwa staili hapo utakuwa unyama sana. Sisi tunataka tupige mistari ya mwisho afu tuone watu tupita nayo iwe kulu sana ya.
Yeah. E bwana, mimi kiukweli kwamba mistari wagaishi kichwani.
Yep man.
Unaona bwana?
Yeah.
Mimi mistari kibao tu, ushaona bwana, ila kwa kuwa unataka niwape basi acha tu niwape.
Yes, wapi bwana vijana wapate kufurahi.
E bwana, Kiumbo MC hapa. Kama unavyosikia kwamba acha kidogo niwape radha.
Yep man.
Yeah. Umaskini si kilema, matatizo ya dunia. Mai usije nitema sababu nimefulia dia. Upo kwa ajili yangu mai, uzuri wako na Fanya fukara mimi najidai. Na sina cha kukupa zaidi ya sei na kupenda wewe, kwangu ni ukuta shafika, sina pa kwenda dia. Najua unapenda vingi na mimi napenda pia, ila mipango ya shilingi bado haijatulia. Na kuomba vumilia, shida zina mwisho pia. Daile ugali bamia, stori utasimulia. Na ukipenda boga penda na ua lake, vumilia kwanza, ngoja please, usiniache mchizi boti na pambana, wanafiki acha wake. Sala nyingi kwa Maulana na sisi kesho tupate na fosi sioni noma ili tupate chochote. Maisha silele mama, lazima kwanza usote. Yeah.
Na Kiumbo MC mjengoni, na hii ni Ikwiriri Center, na usiweze kusubscribe na kushare na kucomment, lakini utakuwa umetisha sana na kama utapita kwa Kiumbo MC pale. Unapatikana katika website gani bwana Kiumbo MC, kazi zako?
Bwana, YouTube unapatikana katika channel inayoitwa Watanashati TV.
Yeah. Yes, na Facebook page pamoja na Instagram.
Facebook unapatikana hivyo hivyo Kiumbo MC.
Yes, TikTok,
WhatsApp Kiumbo MC, TikTok Kiumbo MC, unanipata na utaona mambo yangu yote ambayo yanahusiana na Kiumbo MC.
Yes, na kama unataka kumsupport utakuwa unyama sana, na ukatembelea hizo katika website mbalimbali na ukaenda kumsubscribe na kumfollow, utakuwa umetisha sana. Na
kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.